Na huyu jamaa anaonekana akitembea nyakati za usiku kama kuna kitu anatafuta. Ghafla sauti za risasi zinalia. Kisha tunarudishwa siku moja kabla. Leo ni siku ambayo huyu jamaa anatoka gerezani anakwenda kwa jina la Frank Kelly. Anakutana na washikaji zake hapa nje wamemsubiri. Kisha tunaletwa majira ya usiku, inaonekana wako klabu. Jamaa yuko zake anapata mipuso hapa huku anachekelea. Baada ya kutoka pale wanakuja kumuona bosi wao, lakini jamaa inaonekana kama anaongea ujinga hivi mpaka bosi anapiga bata. Huku tunamuona huyu dogo anaitwa James Kelly. Bosi wake anamwambia inabidi kapokee simu sababu imeita muda mrefu. Baada ya pale dogo anaonana na huyu mtoto mzuri hapa, anapiga stories hapa na pale. Bibi anamuuliza, wewe ulikuwa CIA? Bwana mdogo anamjibu ndio, nilikuwa natumika kama agent wa siri ndani ya CIA lakini kwa mission maalum. Baada ya pale James anaamua kurudi nyumbani, lakini anapofika anahisi kama kuna kitu cha tofauti. Anaamua kwenda kutazama nini kinachoendelea, anakuta ni mwamba hapa ndo amemsubiri. Lakini wanapoanza kuzungumza maelewano yanakuwa ni madogo, kisha wanaanza kupigana. Kile kinaingia tunamwona James hapa akiwa anatengeneza gari, anamchungulia mchumba kwa mbali. Siku inayofuata jamaa amekuja kuomba mkopo, lakini wanamgomea ni kama vile hawamuamini hivyo, wanamwambia kuwa watoe mkopo kwa ajili ya biashara ndogo. Jamaa anatoka pale kwa hasira, kisha anakuja kuonana na huyu jamaa hapa, kumbe ni ndugu bana. Sasa huyu James anamuuliza huyu Frank, ulifanya nini na kwa nini umerudi? Kwa sababu ulikuwa gerezani. Frank anaamua kupoteza kwa sababu alimuona ndugu yake kwa kwenye dimbwi la mawazo. Baada ya kulewa anatoka nje na kuja kumtambulisha kwa washikaji zake hapa. Kwa huyu jamaa mmoja anaitwa Ray na mwingine anaitwa Sugar. Anamwacha peke yake ndani ya gari, lakini bwana mdogo anashindwa kuvumilia, anaamua kutoka na kwenda kuangalia. Hapa ndipo tunaliona lile tukio la mwanzo kabisa pale kati risasi ina. Sasa hapa ndo wao jamaa wanatoka wanakimbia, kumbe jamaa ndo walifyatua risasi. Sasa wanashangaa udogo vipi, mbona amerudi huko, anakuja kufuata nini wakati umemwambia baki kwenye gari? Unamwambia bwana mdogo awashe gari faster faster wasepe, kwa sababu tayari kimeshanuka, polisi wamewasili maeneo hayo, ina maana ni hatari, wanaweza wakakamatwa. Baada ya pale James anakuja kuchukua kila kilicho chake ili asepe, maana ule ushakuwa msara. Sasa Frank anakuja na kumwambia mwamba atulie, sababu sio makosa yake, lakini bwana mdogo hataki kuelewa. Jamaa anamuomba sana na kumbembeleza sana, lakini jamaa anaamua kusepa zake, na hapo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu hapa katika sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili tuone nini kitakachojiri. Mimi napenda nikushukuru kwa time yako uliyotumia kucheki mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kitu ambacho kwa naomba usubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata movie mpya kila tunapo upload.